Watu karibu sana kwa kufika kwa hii sherehe yetu. Waheshimiwa karibu sana. So nilikuwa nataka niwaambie jana kuna baskeli na pikipiki iligongana na ndege. So ndege ilikuwa inapita njia ya pikipiki. Pikipiki ikagonga hiyo ndege ikaharibika. Mnajua hiyo ndege ya Aviator iliharibika jana. So tu watu wanaendelea.
MC, ambia wamama wamekula sana jikoni.
Wamesema kuna wamama mnakaa tu kazi yenu ni kukula jikoni, hamfanyi kazi. So mtoke huko jikoni, hakuna haja mkule. Mnamaliza chakula wakeni tu bure. Mtoke huko jikoni.
MC, ambia hao hiyo choo yenye kuko nyuma ya watu wa Nairobi. Hao watumie ile ingine na wasitumie tishu. Tishu pia ni ya watu wa Nairobi.
Sawa, wamesema wakeni hiyo choo kenye iko hapo ni ya wakeni, ama nyinyi watu kenye si wakeni mwenye mchaliko kwa hii sherehe muingie kwa msituni na ama muingie kwa kuna toilet imetengenezwa pale. Mchia kwa makaratasi mtaingia hiyo. Ni shimo peke yake na msitumie tishu tena. Tishu ni wakeni. Kuna matawi iko pale mtatumia mingi sana.
MC, kuna mama amelaniwa ametoa nguo yote hapo kwa barabara watu wasitoke.
Mambo yote.
Tangaza.
Sawa. Wamesema kuna mama amelaniwa huko ametoa manguo yote. Saa wacha ni amesema nisiende. So msikaribie huko. Kuna mama amelaniwa, mtalaniwa hata nyinyi mvae manguo.
MC, ambia hawa soda, hiyo soda ni ya watu wa Nairobi. Watu wa nyumbani watakunywa maji na busa.
So wamesema hiyo soda kenye iko hapo ni ya watu wa Nairobi ama watu wa Mombasa. Msikunywe. Wewe unakunywa soda nini? Nyinyi mtakunywa chai ama busaa, sawa? Na maji. Maji iko pale. Mnaenda kuchukua hiyo maji kenye kwa hiyo ska mkunywe. Vikombe iko pale, sawa? Hiyo.
MC, ambia watu mvua inakuja lakini wakae wanyeshe wengi na wakuoka.
Sawa, amesema mvua inanyesha, nyinyi mkae mnyeshewe tu, hakuna haja kwa sababu nyinyi hamukuoka na wengine mkifika kwa nyumba hamutaoka. Msitoke kwa nyumba mtanyeshewa.
MC, wamesema umeongea sana, sasa umalize.
So wamesema mumeongea sana mtoke, hata mimi nimeenda. Mtoke sawa. Wewe unasimama mjinga.